Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Kongamano la kimataifa la uchukuzi na mizigo ya logistics limeng'oa nanga hapa Mombasa, likiwashirikisha wadau kutoka mataifa mbalimbali. Akifungua rasmi kongamano hilo, katibu wa Wizara ya Uchukuzi Mohamed Daghar amesema serikali imewekeza zaidi kwa mji wa Mombasa kutokana na umuhimu wake kwa sekta ya uchukuzi na mizigo nchini. Vilevile amedokeza kuwa uwekezaji zaidi utafanyika katika mji huu ili kuiweka Kenya katika nafasi bora kibiashara.
Ukiangalia nchi zetu za Uganda, ya South Sudan, ya kule Congo, Burundi na Rwanda, yote inategemea hii poti yetu ya Mombasa, ambayo biashara imezidi kuendelea. Makasha yamepita zaidi ya milioni 2 katika mwaka uliopita, na tunahakikisha kuwa mwaka huu tutazidisha zaidi ya milioni 2. Pia ile mzigo mkuu umezidi takriban milioni 40 tani hapa Mombasa. Kupitia poti yetu ya Mombasa tuko na poti nyingine ya Lamu na pia reli. Kama mnavyoelewa, kuna reli inatoka hapa poti bandari yetu ya Mombasa inaenda mpaka kule Naivasha, lakini pia tunataka kuipeleka hii reli mpaka Kisumu katika distance ya takriban ya kilomita 262. Serikali kuu ya Kenya tutahakikisha kuwa tutaweka yale mambo yote yanahitajika katika infrastructure kuhakikisha kama vitu vinasongea kutoka Kenya na pia kwenda kwa majirani zetu.
Kwa upande wake, shirika la KIFWA limewataka Wakenya kutambua umuhimu mkubwa wa bandari ya Mombasa na bandari zingine za nchi kwa kuchangia mapato ya taifa.
We know as clearing agents, we are very much destined and aspire to see the port operate. Our intention is to see that cargo grows. When we have more cargo, it means more revenue, more income to our members. And as KIFWA, will do what it takes to partner, to benchmark, come up with the best practices to ensure that we support our port. I think Kenyans, we might not know what this port means. If you move to most of the landlocked countries, you'll appreciate that despite us not having those mineral resources, the port is a critical mineral resource. So as a country, as a private sector, we are very much ready to partner with the captain, the government, to ensure that we market our port.
Naye mkurugenzi mkuu wa KPA William Ruto amesema ujio wa meli kubwa za watalii humu nchini ni ishara ya imani kwa Kenya na vile vile bandari zake.
Jana nimeiona ile meli ya tourist imekuja kule Shimoni, na hiyo ndio mwanzo. Leo hiyo cruise ship leo iko Lamu na kesho itakuwa Mombasa, na itakaa Mombasa kwa siku 2. So Kenya tumefaidi kwa siku 4 ya hiyo meli kukaa tu yetu ya Kenya. So ni kuonyesha kuwa tourism ina grow.
Kongamano hilo la siku 2 pia limeshuhudia wawekezaji kutoka sekta mbalimbali wakionyesha bidhaa zao. Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.